Nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza mbali na kuzifahamu vyema siasa za kimataifa, lakini pia kuweza kuwa mwandishi wa habari wa kimataifa, jinsi ya kuangalia taarifa na kuona na iripoti kwa watu gani ambao wanasikiliza. Unaangalia audience yako ni kina nani. Kwa hiyo ni kitu si chepesi kuweza kufahamu unazungumza na nani kwa wakati gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza, nimepata uzoefu nacho, nimejifunza jinsi ya kutangaza kupitia kama radio na TV. Nimejifunza uandishi wa online kwa kiasi kikubwa sana, interviewing skills, na nachoweza kusema ni kwamba katika shirika la utangazaji ambalo nilikuwa nalifanyia kazi, uzuri ni kwamba katika kipindi chote kile ambacho unafanyia kazi kuna nafasi nyingi sana za kujiendeleza inapokuja kwenye uandishi wa habari. Kuna kozi ambazo unaweza kuzipata kila siku, kila wakati na usaidizi wa kila mara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusaidia sana. Kuna kozi ambazo zilikuwa ni lazima uzifanye, lakini kuna nyingine za hiari za kujiongeza tu mwenyewe. Kwa hiyo mambo mengi sana yanayohusiana na uandishi wa habari na siasa za kimataifa nimejifunza, kuanzia kwenye utangazaji, uandishi, jinsi ya kuandika habari za radio, jinsi ya kuandika habari za TV, jinsi ya kuripoti, jinsi ya kuripoti ukiwa live. Ni vitu vidogo lakini ni muhimu sana, mpaka kozi za jinsi ya kutumia Twitter ambayo inaitwa X, pia tumeweza kujifunza. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana. Mimi sijawahi kuwa na changamoto kwenye kazi yangu ya uandishi wa habari, na siri ni kwamba kwa sababu nafanya kitu ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo nadhani sijawahi kuona kitu chochote kama kikwazo kwangu, kitu chochote ambacho pengine watu wengine wanaona kama ni kikwazo kwangu mimi inanipa chachu ya kuweza kukifanya. Kwa hiyo ndio maana sikumbuki hata wakati mwingine wowote niliangalia kitu na kuona kama ni changamoto au ni tatizo kwangu mimi. Ni kwamba inanipa hamasa kwamba nikiweza kukabiliana nacho ndio nitaweza kufanikiwa kama mwandishi wa habari. Nimezungumzia wakati wa harakati za kuanzisha na kuendeleza website ya BBC idhaa ya Kiswahili. Ilikuwepo lakini ilikuwa imedorora, lakini nikajibebesha jukumu la kuitizama mimi mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana, ilikuwa story hata ikibreak saa 8 za usiku mimi nilikuwa naamka na kuiandika kwenye website ya Kiswahili. Kwa hiyo changamoto nyingine, mitandao ya kijamii ilivyoanza kupata umaarufu, haikuwa rahisi. Kulikuwa na viongozi ambao tulikuwa nao pengine kwa njia moja au nyingine walikuwa hawafahamu vizuri inafanyaje kazi, lakini tukaenda nao. Nakumbuka kipindi mwaka mmoja bosi wangu mmoja alikuja akapiga marufuku watu kutumia Facebook kazini. Alafu baada ya muda mfupi akaja akasema kila mtu lazima awe na Facebook, unaona. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni sehemu ya maisha na kwangu mimi kupigwa marufuku kutumia Facebook haikuwa kama ni tatizo, lakini nilikuwa najua tu ni swala la muda tutaweza kufika mahali ambapo tunakwenda. Kwa hiyo hakuna changamoto ambayo naweza kuitizama na kusema kwamba ilinipa chachu, ilinikwaza mimi kama mwandishi wa habari, lakini zaidi naweza kusema vitu vingi sana ambavyo nimekabiliana navyo vimenijenga na kunifikisha hapa nilipo na kunifanya mtu ambaye nipo mimi leo.